Support ya hali ya juu kuanzia mchezo unaanza mpaka mchezo unafikia mwisho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tayari huu mchezo wa kwanza ushapita. Kwa hiyo tunafocus katika mchezo wa pili ili kuweza kupata matokeo mazuri kule kwao na kuweza kufuzu katika hatua inayofuata.
Mmepoteza nafasi nyingi sana kipindi cha kwanza. Unadhani tatizo lilikuwa wapi hususan katika safu ya ushambuliaji?
Nadhani ni umakini tu, labda mwanzo tulikuwa hatujakuwa watulivu ndio maana tukashindwa kuzitumia, lakini kipindi cha pili tukaweka utulivu ndio tumeweza kuzitumia nafasi.
Imepata upinzani wa aina gani katika mechi ya leo?
Marumo ni timu nzuri, wameleta upinzani mzuri na tumeona ubora wao, naamini hata walimu pia wameona. Kwa hiyo kikubwa tunaamini walimu wataleta plani kwa ajili ya kwenda kucheza huko kwao na kuweza kufanya vizuri.
Ipi siri ya ushindi mchezo wa leo? Kwa sababu watu wengi walikuja wakiwa na matokeo yao mfukoni, lakini wachezaji mmeweza na mmewapatia ushindi ambao walikuwa wakihitaji Young Africans.
Siri ya ushindi ni kusikiliza maelekezo ya walimu na kufuata vile ambavyo wao wanataka, na pia sisi kama wachezaji kuyapokea na kuyaweza kuyafanyia kwa 100%, lakini pia support ya mashabiki zetu imetupa nguvu na hali, ndio maana tumeweza kufanya vizuri katika mchezo huu.
Ni kweli kwamba mlikuwa mnacheza na pressure kwa sababu ni nusu fainali yenu ya kwanza katika historia hapa Tanzania?
Kwa sisi wachezaji uwanjani pressure inakuwa sio hivyo, kwa sababu mechi ikishaanza bwana, kila kitu tunaacha nje na tunafocus katika mchezo. Kwa hiyo ilikuwa haina pressure hivyo, lakini sisi kama wachezaji tulielewana, tukaweka utulivu, ndio tumepata matokeo mazuri.
Nimekaa na baadhi ya mashabiki wakazungumza, wamekubali kile ambacho rais wa Yanga amekiongoza kwa kuongezea wewe mkataba kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Hii inakupa kitu gani? Kwa sababu wameamini na wameweza kuongezea mkataba.
Ni heshima kwangu, pia ni furaha kwa sababu mimi ni kijana mdogo na ukiangalia ukubwa wa timu ya Yanga alafu wanakaa wanafikiria kwamba kunaweza kuniongeza mkataba ni sio kitu kidogo kwangu. Kwa hiyo mimi nawashukuru na nawaahidi kufanya vizuri zaidi ya vile ambavyo nimeshafanya.
Hiki mlivyokuwa mnaisikia Marumo Gallants na namna mlivyokutana nayo kwenye pichi hii leo, kuna utofauti ambao mmeuona?
Mimi sidhani kama kuna tofauti mkubwa kwa sababu nilisikia ni wazuri na nimeona pia ni wazuri katika mchezo.
Lipi la kuahidi mashabiki wa Young Africans katika mchezo wa marudiano?
Kikubwa ni kupambana na kuweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kwao.
Tanzania, Anko Zumo pamoja na mkali wenu. Bwana Anko Zumo, vipi?
Safi, mambo vipi?
Kwa matokeo ambayo mmeyapata leo, hongereni sana wananchi. Naona leo furaha kweli kweli, naona kote huku mnapita mnakimbia kimbia.
Ya. Sisi tuseme tu kwamba hongera kwa Yanga, benchi la ufundi, uongozi kwa ujumla, mabadiliko yote yakiongoza timu, au sio? Yameonyesha matunda. Naam.
Yanga hii mabao mawili ambayo wameyapata leo, mabao 2-0 dhidi ya Marumo. Unaiona nafasi gani kwenye kuingia nusu finali sasa kwenye mechi ya marudiano?
Yaani katika kitu kigumu kwenye mashindano yote ni nusu fainali. Achana na robo, achana na fainali yenyewe, katikati nusu. Ukishaonyesha uelekeo wako katika nusu, basi ushakuwa mshindi tayari. Na sisi Yanga ndio wa kwanza kabisa kutengeneza historia toka uwanja huu ujengwe, au sio? Kuna historia ya kucheza nusu fainali yenyewe, hiyo iweke pembeni, hata kama tungefungwa. Kuna historia ya kumfunga mtu nyumbani alafu goli mbili alafu bila. Hatari hiyo mwanangu.
Unaiona Yanga kwenye PM3 boli bao lake la pili aliloliweka pale.
Na Yani yule kawapa mwanaukome, kawaambia nyinyi si hamnitaki South Africa, au sio? Ngoja ngoja.
Mapema sana.
Morrison kawaambia nyinyi si hamtaki South, wape salamu.
Yeah. Wape salamu.
Wape salamu.
Wape salamu.
Kawapa salamu hapa hapa, kamaliza katulia.
Bwana, kidogo nije kwa mkali.
Naam.
Mkali, watani zenu walikuwa wanaamini kabisa hamwezi kutoboa hapa. Leo mmeshinda mbili. Una salamu gani za kuwa?
Sasa hao ni watani, waendelee kuwa na utani wao. Sisi ambao tuko serious, ndio maana kila sehemu tunaongeza kwenye ligi kuu, sijui ni FA tunachukua. Ili hapo oya, nikwambie kitu kimoja. Sisi kombe tushalichukua, bado tu kufika homo. Wewe yani mama yetu rais wetu anatupa hela, yani tupoteze hela.
Mama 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 huyo mama mama huyo mama mama huyo mama.
Mama, mama, mimi nakwambia sasa, ili kombe tusipochukua ile kombe finali, basi interview inadumu. Tusipochukua kokote kunikuta ndugu yangu nivue nguo zote, tusipochukua finali ile. Ili kombe kabisa nakwambia.
Ana Saula.
Lakini na Saulo kabisa mapema. Lakini ile kombe tunachukua 100%.
Yeah.
Watu wanajua kama oh, tumeshinda mbili kwa tutapiga. Kwa hiyo Yanga tuende kule tupige la kwanza tumetulia, la pili, la tatu, la nne sasa tutakuwa Yanga au utopolo jamani. Sisi ni wananchi. Kule tumepiga huku na huko tunawapiga mbili tuna defense. Hatuna ugenini wala nyumbani.
Kwanza nikwambie, kwanza sisi sikia nikwambie, wananchi sikilizeni. Sisi kama Yanga uwaga tunaihofia mechi ya nyumbani kuliko ugenini.
Hii ni Yanga mdogo kabisa. Ugenini uhakika.
Ugenini siku zote sisi tuna uhakika.
Naamini mnaenda kupata matokeo.
Yaani huko tunaenda kupiga kama zote. Kumbuka tunazungumzia Yanga hiyo.
Yanga
Sio ng'ombe.
Sio ng'ombe wa shule kwa bwana mkali. Mimi sijaona ahadi yako leo kabla mchezo wa leo. Vipi?
Hii mechi ya leo kweli kupo ngumu, nakwambia kwa South Africa ni wakali. Mimi hata kuja hapa Uncle Zuma ndo kaniambia mdogo wangu twende, nikamwambia oya, kwa tunaenda tunafungwa, ambia hamna mwanangu, nisikize mimi. Huo sio usazi, sijui alipandisha sielewi. Kitu fika hapa kaniambia Pablo, kweli wewe unaona. Kwa hiyo hivyo mwisho wa siku na tena mlivyoona position kwanza kwa wanaongoza kwa sababu ni wachezaji wa pili wazuri by the way South Africa. Umeona mara kwanza wametuongoza kila kitu, lakini mwisho wa siku mpira nini? Mpira ni goli. Yanga Yanga
Yanga Yanga hiyo Yanga Yanga hiyo Yanga Yanga hiyo Yanga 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 hiyo Yanga Yanga hiyo Yanga Yanga hiyo.
We final.
GSM GSM wewe GSM tena GSM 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 inatosha.
Wape pole kidogo watani zako. Wape pole.
Watani zangu. Tuwashauri. Wape ushauri.
Wape ushauri.
Watani tunawaambia kitu kimoja. Siku zote sajilini wachezaji kwa ajili ushauri huo, kwa ajili ya mashindano, sio kwa ajili ya Yanga.
waweke hela Yes.
Kama ni kwa ajili ya kuifunga Yanga, Yanga haina kombe la kuwapa nyinyi, lakini wametufunga juzi. Tunawatengenezea kombe lao. Kombe la kumfunga Yanga. Hilo kwa ajili yao tu.
Na kama wakitaka makombe, wakitaka makombe, mausazi wa kwengi waandikie makombe.
Nasemaje? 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 Wapinzani wakitaka makombe wapate hata vikombe vya kahawa.
Nabi anachangia kiasi kikubwa sana. Yaani Nabi ana mchango mkubwa sana kwenye ushindi wa Yanga. Sababu nyingi anazofanya Nabi waga zinazaa matunda. Unaona leo kamuingiza Morrison kwenye sababu Morrison kati ya chuma. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze Yanga. Yeah.
Sawa, kwenye jana moja kati ya taarifa ambazo zilitoka kwa upande wa klabu yako, afisa habari alithibitisha kwamba yes, kuna wachezaji bado wana madai ya posho kwenye klabu. Unafikiri inaweza kuwa ni sababu ambayo imewaathiri kwenye michezo mitatu ya mwisho ambayo ilikuwa inaamua hatima yenu? Mchezo wa NBC mna draw na Manungu, na Namungo, mnapoteza mchezo dhidi ya Azam, mnapoteza dhidi ya Wydad.
Yeah, inaweza kachangia kwa sababu ukiangalia magoli alikuwa anakosa Chama sio kosa yale magoli. Yaani ukiangalia kwa ndani kama kuna mgomo baridi hivi. Wachezaji wa Simba walikuwa wana mgomo, maana Simba ni klabu kubwa, sio ya kushindwa kufunga Azam katika mashindano yale. Umeelewa vizuri. Viongozi wakae chini, watafakari, wanatuumiza sisi mashabiki. Umeelewa vizuri? Kwa sababu posho kwa klabu kubwa kama ya Simba, kufungwa kwa ukosefu wa posho ni jambo ambalo haliwezekani. Hiyo ni hela ambayo mtu mmoja akaingia mfukoni akawapa wachezaji na tukapata matokeo mazuri. Wajitafakari, wajitafakari viongozi, tunaumia ni sisi mashabiki. Umeelewa vizuri? Yeah, kwa kweli tumeumia sana.
Mashabiki wa Simba unapishana na mashabiki wa Yanga wako kifua mbele, wanacheza nusu fainali na ni kama wameshatanguliza mguu mmoja mbele kwenye hatua ya fainali, kama ulivyosema kwa kauli yako kwamba wanacheza.